فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine linasema nimealikwa kwenye nyumba, kuna dua ya biharusi kuanzia baada ya adhuhuri itafanyika mpaka baada ya alasiri. Je, naweza kuchanganya sala ya dhuhuri nikasali rakaa 4 na halafu nikasali alasiri rakaa 4, kwa sababu wakati wa alasiri nitakuwa kwenye nyumba hiyo isiyokuwa na utulivu, na hilo si jambo la kila siku. Bila shaka mwenye suala amewahi kusikia jawabu kwamba inajuzu kuchanganya sala mbili hata ikiwa mtu hayumo katika safari, ikiwa pana dharura na ikiwa hakuifanya hiyo ni kawaida kwamba kila baada muda au kila siku analifanya jambo hilo. Lakini kama tulivyosema kwamba walivyosema wenye ilmu kwamba inajuzu hivyo pakiwa pana dharura, na hilo limethibiti kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika Madina aliwahi kuchanganya adhuhuri na laasiri, na vile vile alichanganya magharibi na isha bila kuwepo hofu wala safari wala mawingu wala mvua. Kwa hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhu alipoulizwa alikusudia nini kufanya hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema alitaka kuwaondolea usumbufu umma wake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilifanya hilo mara moja tu, hakuliendeleza. Alipokuwa Madina alichanganya dhuhuri na alasiri, vile vile alichanganya magharibi na isha bila kuwepo hofu wala safari, kwa sababu hizo ni katika sababu zinazoruhusiwa mtu kuchanganya sala, wala kuwepo mawingu wala kuwepo mvua. Kwa hivyo Ibn Abbas kasema alikusudia sallallahu alaihi wasallam kuwaondolea usumbufu umma wake, kwa maana kakusudia kuwaonesha kwamba pakiwa pana dharura basi mtu anaweza kuchanganya sala mbili japokuwa hayumo katika safari, na bila shaka akizichanganya hali ya kuwa yupo nchini mwake si msafiri, atazichanganya bila kupunguza rakaa, zile sala ambazo zinapunguzwa rakaa katika safari atazisali kikamilifu. Kwa hivyo hadithi imeonyesha kwamba kinachokusudiwa hapo ni kuondolea umma huu usumbufu panapokuwa pana dharura, na maulama wamepiga mfano wa dharura hizo. Kwa mfano kwanza katika hiyo hadithi pameonyeshwa pakiwa mfano pana mvua na watu kutoka dhuhuri wakaenda mvuani na vile vile laasiri, basi inawezekana ikawawia tabu sana. Kwa hivyo ikiwa watakutanika wakati wa dhuhuri na kaona mvua zinaendelea, wanaweza kuisalia dhuhuri na laasiri pamoja, halafu akarudi majumbani mwao. Vile vile ikiwa pana mawingu, ikawa wakati haujulikani, hasa kwa zile zama za zamani palipokuwa hapategemewi saa, inategemewa jua, ilikuwa inajuzu vile vile kuchanganya sala mbili. Vile vile pakiwa pana hofu, wakawa watu mfano sasa hivi wanatarajia hawatoweza tena kutoka kuja kusali kutokana na hofu, pana vita au mfano wake, wanaweza kuchanganya sala mbili japokuwa hawamo katika safari. Kwa hivyo panapokusudiwa kinachokusudiwa hapa ni kuwepo dharura iliyokuwa yani haina budi ila watu wachanganye sala. Vile vile maulama wametoa mfano wa daktari ambaye anatarajiwa kumfanyia mgonjwa operation ambayo inaweza kuchukua muda na ikawa sala ya pili inaweza kumpita, basi anaruhusiwa kuchanganya, kwa sababu akiacha ule operation kabla kukamilisha kunaweza kukawa pana madhara makubwa kwa ule mgonjwa. Vile vile ikiwa mtu ataondoka au atakuwa yumo katika nia ya safari, anataka kuondoka lakini kipindi cha dhuhuri kimeshaingia, Na alasiri itamkuta katika ndege ambapo itamuia tabu kusali, kwa vile kutawadha ni tabu, na pengine ndo kama hivyo hatuisali kikamilifu, hatuweza kusimama katika ndege. Basi vile vile wameruhusu achanganye dhuhuri na alasiri kikamilifu hali ya kuwa yuko kwake, badala ya kwenda kuisali alasiri akiwa katika hali kama hiyo katika ndege. Kwa hivyo hiyo ni mifano. Na panapokuwa hapana dharura kubwa kama hiyo, basi haitakiwi mtu achanganye sala mbili. Na kwa mujibu wa hili suala, ikiwa watu wamealikwa kwenye dua yenyewe ya biharusi ambayo ipo katika kuanzia dhuhuri na alasiri, kwanza sio lazima dua hiyo, si jambo la lazima. Kwa hivyo mtu anaweza kuondoka. Vile vile ikiwa ni nyumbani anaweza kutafuta pahale akenda kasali, hata ikiwa katika nyumba ya jirani, ikiwa hapana budi hata kutoka, yani akenda pahale penye msikiti wa karibu, mfano pana sehemu wanawake kasali. Muhimu itakuwepo fursa ya kusali, kwa sababu hao walikuwepo hapo vile vile ni Waislamu. Au wewe wenyewe unaweza kuweka nidhamu kwamba jamani, wakati wa sala sasa tusisitishe yani shughuli zetu, tusali kwanza. Kwa hivyo hilo si jambo ambalo haliwezi kuzuilika au haiwezekani kupatikana nafasi ya watu kusali katika wakati wa sala. Kwa maana hiyo haitopendelewa katika sababu kama hizi watu kuchanganya sala. Sala inaruhusiwa kuchanganywa inapokuwa pana dharura iliyokuwa haiwezi kuepukika. Ama sababu kama hizi zilizokuwa si za msingi, basi haipendelewi watu wachanganye sala. Wallahu a'lam.